Na leo tupo tena kwenye zoezi la usafi tarehe 30 mwezi wa kwanza, Jumamosi ya mwisho wa mwezi kabisa. Tumeshirikiana na manispaa yetu ya Kinondoni, idara yetu ya mazingira kufanya usafi eneo hili la mtaa wa Wazo, maeneo ya Tegeta. Tumeanzia Tegeta Kibaoni kwenda mpaka Rabinisia. Tumehimiza wananchi wamejitokeza kusafisha mtaro, lakini kufyeka na kuondoa uchafu na kuwa na gari ambalo linachukua uchafu huu. Kwa kweli tumedhamiria kuibadilisha Wazo. Tunataka tuwe na usafi na maeneo haya kwa kweli yawe safi. Kipindupindu ndani ya Dar es Salaam ni aibu. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa mtaa wa Wazo na kata ya Wazo tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunaondoa kila aina ya uchafu ndani ya mitaa yetu, ndani ya kata yetu. Nimshukuru sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo kwa kazi nzuri anayofanya, ndugu yangu Mashauri, ya kuhimiza wananchi. Kwa kweli kazi ni nzuri kweli kweli kwenye mtaa wake wa Wazo. Na nitoe wito kwa wenyeviti wote wa mitaa mingine saba iliyosalia ya kata ya Wazo kuhakikisha kwamba wanahimiza wananchi kufanya usafi. Na mimi kama diwani nitakuwa nazunguka kwenye mitaa mbalimbali Jumamosi kuona namna ambavyo zoezi la usafi linaendelea. Na niombe wananchi na wakazi wenzangu wa kata ya Wazo tuendelee kufanya usafi, iwe sehemu ya tabia yetu. Tusiwe mpaka tunalazimishwa na viongozi wetu na kupigwa fine ndio tufanye usafi. Hebu tamani pale unapoishi fanya usafi. Kwenye biashara yako, eneo lako, fanya usafi, liwe safi. Niwashukuru na viongozi wangu wa chama, mwenyekiti wangu wa chama yupo, tawi la Wazo, katibu wangu yupo na mjumbe wa shina. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja na viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunafanya usafi. Na niombe wana Wazo, usafi iwe sehemu ya maisha yetu. Asante sana.
Mashauri, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo. Nashukuru Mungu, kama mnavyoona hali ya Wazo, Wazo mpya, wananchi wamejitokeza kwa wingi kufanya usafi katika mtaa wa Wazo, kata ya Wazo. Tunashirikiana na viongozi wa mazingira wilaya ya Kinondoni pamoja na mheshimiwa diwani Leonard Manyama kata ya Wazo, tuko naye na viongozi wa Chama cha Mapinduzi Serapion Ntingamanyire pamoja na katibu wa chama wa tawi Herman Mweka pamoja na mjumbe wangu wa shina Ali Male. Tunashirikiana hili zoezi, tumeanzia Kibaoni, tunaelekea katika eneo la hospitali la Binisia kwa ajili ya kufanya usafi katika mtaa wa Wazo. Kwa kweli tunayo furaha ya kujivunia. Tunaona maeneo kama mnavyoona hali ni nzuri na wananchi wamejitokeza kwa wingi kufanya usafi. Kwa hiyo tunawaomba wananchi tuendelee kusisitizana na kuhimizana kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kila baada ya mwisho wa mwezi tufanye usafi, na usafi huu usiwe tu sehemu ya mabarabara. Usafi huu uwe endelevu katika maeneo yetu tunapoishi sisi wenyewe, uanzie majumbani na kutoka katika maeneo mengine. Kwa hiyo kila mwananchi, usafi ni muhimu maeneo anayoishi na anakotoka. Kwa hiyo mimi naomba Wazo mpya inakuja na itaendelea kuwa mpya. Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Alban Mgyabuso, afisa mazingira halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kama mnavyojua, siku za nyuma Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa walitoa agizo la kufanya usafi kila Jumamosi kuanzia asubuhi saa 12:30 mpaka saa 3:30. Tunatekeleza na tunahimiza wananchi wote, wafanyabiashara wajitokeze kila Jumamosi kama ambavyo tumefanya leo katika kata ya Wazo. Utaona tuko na uongozi wa kata, tuko na mheshimiwa diwani, tuko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo, tuko na wazee wa CCM na wananchi wote wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufanya usafi. Tumefanya usafi wa kusafisha mtaro wetu kuanzia pale njia panda kwenda Wazo kuelekea hospitali ya Rabinisia. Utaona msafi umefanyika kwa kina, mtaro ni msafi, maji yanapita yanakwenda. Tumewahimiza wafanyabiashara wamejitokeza kwa wingi, lakini nitoe rai kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba swala la usafi ni jukumu letu. Kila mwananchi mahali alipo ahakikisha na chombo cha kutunzia taka, alipe ada ya taka kwa wakati kila mwisho wa mwezi, lakini mtaro unaopita mbele yake ni jukumu lake kwa mujibu wa sheria ndogo ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ya mwaka 2020 kwamba pamoja na kuwa na chombo cha taka, lakini mtaro unaopita mbele ya makazi yako, iwe ni nyumba ya kuishi, iwe ni sehemu ya biashara, wewe mwenyewe unawajibika kuusafisha ili maji yaweze kupita. Asanteni.
Mwenyekiti wa CCM tawi la Wazo.
Unawapa maelekezo?
Kwa kweli nafurahi kwa zoezi hili kufanyika Wazo. Sikutegemea kukuta vitu ambavyo nimeviona leo katika mtaa wa Wazo.
Wazo wamezoea kulelewa kama watoto wadogo. Sasa kuna mtu anafuata sheria, hawataki kutii sheria zinazotakiwa. Wazo ni kuchafu. Tumeingia ndani kwenye baba, tumekuta uchafu uliokithiri ambao hauwezi kusema kwenye vyombo vya habari. Tumesafisha mitaro vizuri, watu wamejitokeza, wamefanya kazi vizuri. Tunaomba zoezi hili liendelee katika mtaa wa Wazo ili Wazo tujikomboe kutokana na adha ya uchafu. Tumezoea kukaa kama tunavyokaa, tulikuwa tunaongozwa na vyama vingine ambavyo vifanyi kazi yoyote. Sasa imeingia Chama cha Mapinduzi, inatekelezwa ilani yake ya kufanya usafi, kwa sababu kwenye ilani usafi umesisitizwa na hawa viongozi wa chama na serikali, hasa viongozi wa serikali ambao tumewapata mwaka huu, wanafanya kazi nzuri, wanatekeleza ilani. Wananchi wote tuwaunge mkono katika kazi yao ya kufanya ya kutekeleza ilani. Asanteni sana, asanteni sana.
Ali Male ndio mwenyekiti wa shina katika eneo hili, shina namba 30. Nashukuru kupata fursa hii leo, lakini kubwa kwenye msisitizo wa masuala ya mazingira. Mazingira ambayo yanayohitajika kwa kila siku, lakini ni swala la Jumamosi la msingi kwa wafanya biashara ndogo ndogo. Najitahidi kupambana na viongozi na kushirikiana na viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla kuwashawishi na kushirikisha katika masuala ya mazingira. Naamini hii hatua ambayo walioiona leo hawajapata kuiona hata siku moja. Kwa maana hiyo wakae watambue, kwa maana wingi ulioshiriki katika swala hili leo na kuwashirikisha wao, waone kwamba si swala tena la mzaa, bali ni swala la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kushiriki kufanya usafi Jumamosi hadi Jumamosi. Iwe ni sehemu ya mazoea ya Jumamosi hadi Jumamosi, mitaro iwe safi endelevu kila siku na maji yatiririke. Masuala ya uchafu sasa hivi tunasema yasiwepo tena katika eneo langu ndani ya shina langu hili. Nahitaji ushirikiano mkubwa, uwingi wa leo wafike mahala wajue kusema kwamba tutakaposimama tukifika, basi inawezekana na wao katika sehemu za biashara kama wakaidi itabidi wawapishe wengine. Asante.